Fitness. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kama unavyoona leo, siku ya leo nimefanikiwa kumtembelea champion namba 1 Tanzania ambaye tuko naye hapa ni Dulla Mbabe, maarufu sana kwa sasa hivi. Kama unavyosikia unaambiwa kwamba afinile munu yasingale munu. Bana, na ndiye champion kama uliwahi kusikia mojawapo ya sifa alionayo kwamba ndio champion mwenye mashabiki matajiri wengi hapa nyumbani Tanzania, yani mwenye mashabiki wenye pesa. Champion namba 1 mwenye mashabiki wenye pesa, umeona ni Dulla Mbabe ambaye nipo naye hapa. Nimefanikiwa kumtembelea, kuiona familia yake na yeye mwenyewe, kuona mazingira ya nyumbani kwake, umeona, kuona nyumba nzuri kubwa na ya kifahari ambayo ni mojawapo ya nyumba alifanikiwa kuipata kutokana na kazi yake na fani yake ya ngumi, mchezo wa ngumi, ndio amefanikiwa kupata makazi bora kama haya, na ye na familia yake kuweza kuishi katika mazingira mazuri na bora zaidi. Yani ni jambo moja zuri sana na la kujivunia, na ni jambo moja zuri sana na mfano wa kuigwa kwa mabondia wengine na wanamichezo wengine. Unaona maana kuwekeza namna hii, kesho na kesho kutwa unakuwa na sehemu nzuri ya kujihifadhi, unakuwa na mazingira mazuri. Umeona bana, tunataka mabondia wawe na maisha mazuri kama hivi bana. So mabondia wanazurura mitaani, umeona bana, wanaishia kuwa wezi, umeona, wanapata pesa wanachezea, umeona bana, hawafanyi mambo ya maana. Umeona, kesho na kesho kutwa wanabaki kuwa maombaomba kila siku. Umeona, boxing ni fani nzuri ambayo ina hadhi nzuri, inastahili mabondia wawe na hadhi kwendana na fani jinsi ilivyo. Dulla, mambo vipi?
Safi.
Habari?
Kama kawaida.
Kazi kazi.
Namshukuru Mungu.
Ya, afinile munu.
Ya sigari munu. So ya finile. Ya file.
Ya file.
Ya.
Munu.
Yeah.
Alafu
ya sigale
munu. Eh bana, umesikia? Anasema sio afinile. Ya file.
Hey.
Munu.
Yeah.
Ya sigale munu. Maana yake
ya atakayekufa
mtu,
atakayebaki
mtu. Eh bana, umeona? Kazi kazi. Eh bana, huyu ndio mtoto wetu au sio?
Yeah.
Unaitwa nani?
Nuru.
Nani?
Nuru.
Yes, Nuru.
Nani?
Nuru Abdalla.
Safi sana.
Nani?
Shabani.
Shabani nani?
Pazi.
Pazi.
AKA
Babe.
Umeona? Kazi kazi. Eh bana, vipi kuhusiana sikufanikiwa kupata chance ya kuja kukuona tangu baada ya kumaliza kucheza mchezo uliocheza mara ya mwisho pale PTA na Katompa kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Yeah. Kwanza hongera sana kwa kucheza mchezo mzuri na kuonyesha mchezo mzuri ambao mchezo ulikuwa mgumu na wenye upinzani mkubwa sana. Hongera sana.
Asante, asante sana.
Yeah. Vipi kuhusiana na hali ya mchezo kwanza, jinsi ulivyouona na jinsi ulivyomuona mpinzani wako na hali halisi kiujumla, una kipi cha kuizungumzia mechi yenyewe jinsi ulivyocheza?
Unajua cha kwanza mimi napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo mtoa yote ya ulimwenguni, duniani, juu na chini ya mbingu na ardhi. Yeye ndio final say wa kila kitu. Ila napenda kushukuru kwamba kwa ule mchezo ulikuwa ni mgumu. Unajua ule mchezo ulikuwa mgumu kwamba sikutarajia na wala sikufikiria kama ngoma inaweza ikaja kuwa ngumu vile. Kwa sababu kwamba bondia niliye saini naye ni mwingine, Alex Kabangu. Bado siku tatu kabla ndio nabadilishwa mpinzani mwingine. Na sio kosa la promoter wala kosa la nani. Naweza nikasema tu mimi mwenyewe naweza nikasema nina kosa kubwa kwa sababu kwamba kwanza niliwaza kwamba huyu bondia akaambiwa siku tatu kabla ndio kuja kwenye mechi. Kwa hiyo hayuko sawa. Unaona? Kumbe ni bondia ambapo ashacheza sana amateur, alafu sijafuatilia rekodi zake. Kwa hiyo kwangu mimi ndio ikawa mtihani mgumu sana. Ila ninachotaka kusema tu kwamba mimi huwa napenda sana kumshukuru Mungu kwa kila aina ya matokeo yakitoka. Kwamba nimepoteza, basi nashukuru Mungu nimepoteza, Nipo hapa nyumbani na watoto wangu na familia yangu, tunatulia, tuna relax, ila soon Watanzania wataniona tena ulingoni. Ila kwa sasa hivi nimejipa likizo kama miezi miwili mitatu, napumzika, ndio maana nipo huku nyumbani kwangu. Hii ni nyumba yangu. Sidaiwi kodi, nipo hapa naishi, sina pressure. Yes.
Uko umejiandaa ndani ya miezi miwili mitatu, umeona unacheza na huyu alafu baada ya hapo unabadilishiwa ghafla. Ushaona kitu kama vile ilikuwaje na wewe unakubali ni kitu kama hiko?
Kwanza cha kwanza Dragon, kwanza mikataba. Unajua mikataba inakuwa ni migumu mno. Unajua mikataba kwamba inazungumza kwamba bondia acheze na fulani, lakini ikitokea issue fulani bondia anaruhusiwa kubadilishiwa mpinzani mwingine. Na kitu kikubwa ambacho kikubwa sana kwamba hii ngumi za kulipwa sasa hivi juu zimepanda juu. Tukiangalia kama Azam inajaribu kutupush sana. Sasa mwisho wa siku mimi nisingepanda pale ulingoni. Hivi niambie, wadhamini kama Azam wanajitokeza wangetuonaje sisi? Na ni kweli timu yangu ilibisha kuto kupanda ulingoni kwenye ile fight. Lakini mwisho wa siku tukaja tukaangalia plan B kwamba wadhamini wametudhamini kama Azam, wanatudhamini kampuni kubwa ambapo sisi hatuisaidii chochote, ila wao ndio wanatusaidia sisi kupata riziki. Unajua, kwa mfano kama leo mimi sitokopoa Azam, sidhani kama shirika linapata hasara, nitaendelea kupata hela. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mimi nilipanda pale kwanza kulinda energy ya wadhamini wetu, nikapanda ulingoni. Na kingine pia ulingoni sikutegemea kama yule bondia akaja kuwa mgumu kiasi kile. Na kiukweli kwa bahati mbaya nimepoteza. Na kupoteza kwa mechi ndio kujifunza tena akili nyingine. Kwa hiyo tumejifunza kitu fulani Dulla Mbabe na timu yake baada ya kupoteza ile mechi au kubadilishwa mpinzani, kuna kitu tumejifunza pale. Kwa hiyo tunajaribu kurekebisha, tutakuja kuwa sawa tu.
Vipi kuhusiana na mabondia wa hapa nyumbani Tanzania? Uko tayari kuendelea kuwapa challenge na changamoto ili na wao waweze kufika level nzuri kubwa za kimataifa kama ulivyo wewe?
Yeah. Ne, ni kweli. Na ndio maana gym yangu ina mabondia wengi kama kina Kasopa, kina nani, kina Kulwa Bushiri. Niko nao kwamba nawabeba na wao wananibeba kwa sababu mchezo ngumi una kutegemeana. Kuna mimi kumtegemea kocha, kuna kocha kunitegemea mimi. Kuna mimi kumtegemea bondia ambaye anataka kupanda. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunakuwa takribani tunasaidiana kuendelea kukuzana juu ili kufikia kile kilele.
Twaha Kiduku, vipi leo, kesho na kesho kutwa bado unao malengo na target nyingine ya kucheza naye mechi nyingine?
Unajua ndugu yangu, mimi huwa sipendagi kuchezaga ngumi za sifa. Mimi napenda kucheza ngumi za malengo. Kwamba kwa sasa hivi nikisema labda nicheze natoa, najua uwezo ninao. Na nia, na nikifanya nikisema ngoma ichezwe itachezwa tu. Kwa sababu pesa ya kuwalipa mimi nina matajiri wengi sana nchini Tanzania. Kwa sababu mashabiki wangu wengi matajiri, mmoja wapo ni Dragon tajiri. Kwa hiyo tukiamua kumtaka tena Twaha, tunao uwezo wa kumpata. Sababu nina watu na kama Chief Kiumbe the Big Boss. Sawa, ambaye ni mkurugenzi wa Respect Barber Shop, ambapo ninaye Chief Kiumbe tena ana Tabata Hoteli. Kwa hiyo tuna njia nyingi tu na matajiri wengi tu wa kumpa hela waipo, lakini mwisho wa siku mimi sioni ni sababu kwamba kwa nini kila siku nicheze na Twaha, kwa nini bondia wengine hamna. Mimi naangalia tu mbele maisha yangu yanakwenda vipi. Sababu kama leo hii kwa sababu nimepata nyumba moja basi nilizike kwamba nimepata nyumba hii moja. Mimi naangalia nipate nyumba nyingine na nyingine na nyingine na nyingine. Yes. Kwa hiyo kucheza na Twaha tu kila siku sioni kama ni sababu ya mimi kutoka kimaisha au vipi, kwa sababu mimi nishatoka kimaisha. Kwa sasa sitafuti jina. Kwa sasa natafuta pesa. Unajua? Kwa sababu kama nilikuwa natafuta jina, nitafuta jina kwa kakaangu, ndugu yangu. Bahati mbaya kwa sasa hivi ni marehemu. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake, Mwalimu Mashali. Kwendo nilitafuta jina. Na jina nishalipata, na kwa sasa napigana kwa hela nyingi na nina washabiki wenye pesa nyingi, na popote ninapocheza mashabiki wanakwenda. Kwa hiyo mimi niko hivyo. Kwa hiyo sioni sababu mimi kucheza na Twaha tu kila siku kucheza na Twaha. Sio sababu.
Je, una kipi ambacho unaweza kuwashauri mabondia wenzako na kuwapa moyo ili waweze kufanya harakati hizi na waweze kufanikiwa leo, kesho na kesho kutwa kama wewe ulivyofanikiwa?
Cha kwanza wapate wawe na washauri wema, wawe na watu wasiopenda washibe wao, wawe na watu ambapo watakie mafanikio mema kwa bondia. Kama mimi naye Dr. Saidi, naye Chief Kiumbe the Big Boss, ambaye wao wananisupport kwa asilimia kubwa kwa kila hali na jambo, na wadau kibao, watu wengi kama kina Selemani Jafo, kwa sasa hivi ni waziri wa usafi na nini na mazingira muungano, naye kakaangu ndugu yangu Niki wa Pili, naye Songoro Mnyonge diwani bora mkoa wa Dar es Salaam, ninaye meya, naibu meya, umeona mstahiki meya yupo, nipo naye, ninaye kakaangu Abbas Tarimba wa Tarimba. Kwa hiyo nina timu nzuri tu ya kutosha ambaye inanifuatilia kwa kila A na B. Kwa hata hichi kibanda nimekipata. Vile vile napenda sana kumshukuru sana sana mke wangu akinisapoti kwa namna yoyote ile ambayo anaweza kunisapoti, na vile vile na familia yangu kama kaka yangu, mdogo wangu, dada yangu, kaka yangu tena mwingine, baba yangu mzazi, mama yangu mzazi, wakinisapoti kwa kila jambo na mpaka kufikia mazingira kama haya. Mimi ninachoshauri kwa mabondia wenzangu, kwanza kubalini ushauri. Alafu sio kila ushauri ukaukubali, hapana. Penda kushauri, upende ushauri ule uniokupa mafanikio mazuri. Usipende ushauri kwa sababu kuna ushauri mwingine mtu anaweza kwambia twende tukanywe pombe, twende tukavute sigara, twende kwa mademu, twende kwa nini? Hapana. Penda ushauri mzuri wa kufuatilia maendeleo, kwa sababu hata leo hii nikiacha ngumi huwezi kuja kunisumbua simu ya kulala ninayo. Yes.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ndio champion wetu Dulla Mbabe ambaye nipo naye hapa nyumbani kwake Chanika jijini Dar es Salaam, na tumepiga stori mbili tatu kuhusiana na hali halisi ya maisha yake jinsi yalivyo kwa sasa. Yupo hapa nyumbani kwake katika mapumziko mafupi ndani ya miezi miwili mitatu, huku akijipanga kuendelea na kazi yake kama bondia wa nyumbani hapa Tanzania. Nikiripoti kutoka Chanika jijini Dar es Salaam, Dragon Kaizo, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.